Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nisikilize kwa makini. Maandiko yanasema tukiangusha kila fikra, kila mawazo, mambo yote ya dhambi na kukamatwa kwa shetani kunaenda kwenye roho. Shetani anaanza kwa picha ya television, ambayo siku hizi shetani Jezebel wa kiroho. Mwaka 98 nilikuwa sina ajira na nilikuwa sijui naingiaje. Hiyo nikaitumia ikaniletea matokeo ya papo kwa papo. Wakati ambapo maisha yanakosa mwelekeo, wakati ambapo vita vinakuwa vimeinuka katika maisha, wakati ambapo hali ya kuchanganyikiwa inatokea kwenye maisha, nilipogundua hiyo siri ilibadilisha mambo ndani ya masaa 24. Kuna siri za ufalme ambazo ukizijua zinaleta mabadiliko na mgeuko wa kudumu. Vinginevyo utatembea katika mlima ule kwa siku nyingi na utakuja kupata matunda ukiwa mzeeni ambapo hatakusaidia chochote. Ngoja nikwambie, Mungu aliruhusu maisha yao yaweze kuishi kwa sababu sisi sio accident. We are not accident of life. Sisi hatujatokea kwa sababu ya kiajali ajali, kibahati mbaya bahati mbaya. Mungu kila mwanadamu aliyemuumba ana makusudi na mpango halisi kwa kila mtu. Swali kubwa ni namna ambavyo unaweza kuishi maisha yakatembea na wewe katika mpango wa Mungu. Kuna mtu mmoja, kijana mmoja alikubali kuingia katika jambo ambalo nataka kuambia mchana wa leo. Akamwambia Mungu, nahitaji haya yatokee. Mungu akafanya vile vile, akasema, mchungaji, hizi siri akili za damu na nyama haziwezi kujua. Tunaita nguvu ya dhabihu, the power of sacrifice. Ndio somo ambalo napenda tujifunze pamoja mchana wa leo. Ngoja nikwambie, kitendo cha wewe kutoka nyumbani, kuacha biashara, kuacha usingizi mzuri, kuacha television, kuacha series nzuri kule nyumbani, ukaamua kuja kumsikiliza Mungu mahali hapa, ni sacrifice, ni dhabihu. Watu wanaokiangalia za dhabihu wanadhani kwamba ni kutoa sadaka, lakini ndio sadaka. Sadaka sio pesa peke yake, ni namna ambavyo unautoa moyo wako kwa ajili ya Mungu. Kuamua kutoka usiku wa manane saa 7, kuacha blanketi huko, kupiga magoti kwenye floor, kumlilia Mungu kwa ajili ya watu waokoke, ni dhabihu. Kwa dhabihu ni somo pana. Linaweza kuwa katika namna ya pesa, linaweza kuwa namna ya kimwili. Dhabihu ni nini? Dhabihu ni kitu chochote ambacho mtu anakitoa kikimuumiza. Namaanisha naposema kikimuumiza, kuna vitu anaviacha vikimuumiza kwa ajili ya mtu anayempenda, ili makusudi ya yule mtu anayempenda yaweze kutimilika katika maisha yake. Watu wa ulimwengu wa giza wamejua siri kwa miaka mingi. Ndio maana wale wachawi wanaambiana, bwana, kwa level ilipofika yule jamaa anamtaka, tunataka kumuondoa, ndio tunaenda kuchinja mtu, leta mtoto. Kwa wanaleta mtoto wako wa kwanza, wanamchinja. Hakuna kitu ambacho kiwezi kupita kwenye dhabihu. Dhabihu ni kitu cha tofauti sana. Na madhabahu yoyote duniani, ikiwemo madhabahu ya moyo wako, inahitaji dhabihu. Hakuna madhabahu haihitaji dhabihu. Dhabihu ndio inaolinda madhabahu. Dhabihu ndio inaendesha madhabahu. Dhabihu ndio inafanya madhabahu ikaweza kusimama. Hakuna madhabahu inaweza kusimama bila dhabihu. Kwa dhabihu ni kitu chochote ambacho unakifanya kikikuumiza. Naomba tuangalie kitabu cha Samueli wa pili sura 24 mstari wa 24 inasemaje kuhusu hiyo? Ni kitu ambacho unakifanya kwa kuumia. Dhabihu sio kitu ambacho unakifanya kwa kupenda, sio sadaka. Inaongea habari za dhabihu. Dhabihu ina maumivu. Dhabihu sio tamu. Ni kwamba unatoa kitu ambacho ni zaidi ya kile ambacho unakiwaza. Unasema basi natoa itakapokuwa. Daudi anasemaje? Anasema, lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake.
Wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka ya kuteketezwa nisiyogharamia. Ukiona kitu ambacho unatoa bila kugharamia, hiyo sio sadaka. Kama umekuja kanisani asubuhi ya leo kama ni fani au kwa sababu umezoea, hiyo sio dhabihu. Lakini dhabihu maana yake kwamba umeacha mambo yako mengi, umeacha hata kwenda kutembelea ndugu, ukasema mimi leo siwezi kwenda sehemu yote, nitakwenda nyumbani mwa Bwana. Masaa mawili nitatumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu katika namna tofauti. Ulimwengu wa giza wanajua namna gani ya kutoa madhabahu na sadaka. Ndio maana ukienda kwenye madhabahu yote ulimwengu wa giza, unakwambia leta mbuzi, leta kuku, leta ng'ombe, leta kondoo. Lakini Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe alitoa dhabihu kubwa kuliko dhabihu zote nyingine. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee. Kama Mungu alidhubutu kutoa dhabihu kwa sababu ya upendo wake juu ya maisha yetu, ambao sio jambo la kawaida, kwa sababu dhabihu mara nyingi inatoka kwa nguvu ambayo ni kubwa kuliko sisi. Lakini Mungu akaamua kupata upatanisho na mwanadamu, akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo kama dhabihu takatifu, ambayo alikuwa ni mwanadamu, akachinjwa, akateswa, ili kwamba mimi na wewe tuweze kuokolewa kwa vitu viwili. La kwanza, kuweza kumshinda shetani na kumkanyaga chini yetu, kwa sababu shetani ni malaika kama malaika wengine, na pia kupata ushindi wa kupata uzima wa milele baada ya maisha haya kuwa yamekwisha. Ametununuliwa kwa thamani kubwa kwa damu ya mwana wake mwenyewe. Uhuru wetu sisi, tunaweza kutembea kwa kiburi, tunaweza kuhubiri, tunaweza kuhubiri kwa sababu ya dhabihu ambayo Yesu Kristo alitoa katika maisha yake. Unajiuliza leo jinsi watu walivyokuwa wanacheza na Mungu. Mtu anataka kuja kutoa sadaka kanisani, anaenda kutafuta change ile inayobaki 200, anasema hii inaenda kumtolea Mungu. Nataka tu nikufundishe, tuangalie katika upana wake. Sitaki kwamba utoe sadaka na sikufundisha sadaka, na kufundisha tu namna ya kuweza kumtumikia Mungu kwa adabu. Unaenda kumpa mjomba wako, shangazi yako au Mungu wako. Kwa sijasema kwamba utoe zaidi ya kile ulicho nacho. Nataka kusema kwamba utoe kitu sawa sawa na uwezo wako. Mungu akupe neema ya kujua nini cha kumtolea Mungu. Anasema sitamtolea Bwana kitu ambacho sijagharamia. Maana yake nini? Unajiungamanisha. Kuna mlango wa kufungua katika madhabahu. Nimekwambia mwaka 98 nijifunze nilisoma kwa upana sana. Ajira ilikuwa imegoma na sikuwa najua napita wapi. Sikuwa najua nakwenda katika sehemu gani. Mambo yalikuwa magumu mjini. Nilikuwa na shilingi 10,000. Nikachukua nikatoka nje ya mji wa Dar es Salaam. Nikatafuta kanisa kadri Roho alivyoniongoza. Nikaenda kutoa kununua vitu dukani, nikampa yule mtumishi wa lile kanisa. Haikupita siku mbili, ndani ya masaa 24 nilitafutwa kwa ajili ya ajira. Naomba nikwambie kwamba kuna nguvu katika dhabihu. Kuna mambo bila dhabihu haiwezi kwenda. Kuna mambo bila dhabihu haiwezekani yakatokea. Yesu anasema jambo kama hili haiwezekani isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Kufunga ni dhabihu. Ndio maana kuna mambo katika maisha yako hayawezekani ukatoka pale ulipo. Haiwezekani isipokuwa umeamua kufunga. Sasa tatizo linakuja, uko tayari kutoa dhabihu ya kufunga? Nataka niuelewe tu kwamba dhabihu sio kama ni pesa tu pekee yake, kwa sababu watu wanachanganya mambo. Ukimwambia mtu habari za dhabihu anadhani kwamba nikachukue pesa yake benki aje kutoa. Muda unaotoa, nafasi unayotoa kwa ajili ya Bwana ndio dhabihu. Kuna watu ambao nawajua katika utumishi ambao muda Mungu amenipa muda mfupi, walikuwa wanajitoa kanisani, wanakuja wanasafisha kanisa mahali fulani. Waliamua kutoa dhabihu muda wao na nafasi yao, wakasafisha kanisa likapendeza. Wakawa wanajitoa kuja kufanya kazi katika nyumba ya Bwana kwa moyo wote. Wakaongea na Mungu. Sasa naomba uelewe kitu kimoja, ni lazima uwe mwongozo na Mungu, atufanye kwa fani. Usije ukajipeleka kwa ajili ya mosheni zako kwamba nimeamua leo asubuhi. Muombe Mungu akusaidie. Wakafanya ile kazi, Mungu akabadilisha maisha yao. Haikupita muda, ile dhabihu ya kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu akaijibu kwa moto. Maisha yao hayakuwa vile vile. Kwa watu ambao wameishi katika maisha ya watu ambao wameokoka katika makanisa, watu waliokoka wanajua watu kama hao. Kina mama ambao waliingia katika kanisa wakaamua kufanya usafi kwenye kanisa, wakaamua kuhudumia kanisa, wakaamua kupamba kanisa. Akasema natoa dhabihu yangu kwa ajili ya kanisa. Kanisa lazima liwe na nyumba kama imekaa vizuri kama nyumba ya Bwana. Akapamba vizuri kwa kidogo alichokuwa nacho. Mungu akaikumbuka dhabihu yake.
Akamfungulia mlango ambao hakuwahi kusikia katika maisha yake. Dhabihu, mwingine akaamua kwenda katika maombi, lakini kuna mtu hapa ambaye namna ya kuweza kutoka kwenye mambo unapitia, unatakiwa ufunge siku 3. Roho Mtakatifu anakushuhudia ndani mwako kwamba baba, funga siku 3. Umeanza siku ya kwanza, imefika saa 4, nataka kunywa chai, chapati zinawasha tumboni. Unasema bwana, Mungu atanisamehe hivyo, Mungu atanisamehe. Ndugu yangu, umeharibu mfungo wako, utakwenda kokote. Mungu anataka ugaramike kwa ajili ya dhabihu. Sasa kuna watu wanafundisha vibaya, wanasema kwamba dhabihu imeshatolewa Yesu Kristo peke yake. Lakini naomba nikwambie, mpaka katika maisha haya bado Mungu anapendezwa na dhabihu za watakatifu. Ndio maana tumesoma Zaburi 51. Baba tutaipitia tena baadaye. Lakini nataka nikwambie kwamba kwenye dhabihu ndio kumefichika siri za milango ambayo huwezi kuitoka namna yote. Mwingine alikuwa anaamka kila siku saa 7 mpaka saa 9, anaombea watu waokoke, anaombea ukoo wake uokoke, anaombea mji wake uokoke, anaombea taifa. Akasema baba, najitoa kama dhabihu. Huu muda ambao watu ndio wanapata usingizi na ndoto, mimi najitoa kwa ajili ya kuomba. Akaomba kamilia Mungu. Hakuna dhabihu unaweza kuitoa katika maisha yako isiyo na majibu. Dhabihu yoyote unataka kuitoa, Mungu atafanya kwa namna tofauti kwa ajili ya kubariki maisha yako. Mlango mingine migumu, kuna mtu alikuwa na mtoto akaamua kufanya kazi moja tu ambayo ikawa ndio dhabihu yake. Akawa anahudumia watu ambao walikuwa ni wa shida katika kanisa. Akawa anahudumia watu, akasema Mungu natoa dhabihu hii. Akawa anawasaidia kwa namna alichokuwa anaweza nacho. Mungu akaikumbuka dhabihu yake, akampa watoto mapacha. Yuko Mungu anayejibu. Kuna mambo hata tukuwekea mikono, ndio maana tunataka express. Ukitaka express ya kimungu utaipata, lakini ya muda mfupi. Utaendelea kuwa mtumwa katika. Niwaambie Ijumaa, kuna watu niwaambie Ijumaa hapa, nikamwambia kuna mtu alinifuata akaniambia, Sako, tunataka kanisa liwe kubwa sasa. Nataka watu waanze kuja, wanakuja kwa wanasema nyomi. Nyomi ni nini? Tutengeneze nyomi pale pale. Tunasikia huko sehemu fulani, mtu alinipigia simu niongee Ijumaa, nikamwambia watu. Akaniambia sasa sisi bwana ni viongozi wa manabii na mitume Dar es Salaam. Sikumuelewa. Sijui kama unanielewa. Lakini ni watu wa express service. Kwa hiyo akaniambia bwana, tunatakiwa tukuletee mafuta, tukuletee maji ili kwamba utakapokuwa unatia wale watu tutakuwa tunaingiza vitu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo tunataka express service. Zipo. Lakini kama umeamua kumjua Mungu wa baba zako, umeamua kumjua Mungu wa Israeli, kubali kuweka gharama. Wale watu tulishinda nao baadaye. Ni hadithi nyingine, lakini sipendi kwenda kwa sababu muda wenyewe ni mdogo nilionao. Kama ungekuwa Ijumaa ningekuelewa vizuri. Kwa kuna watu wanafanya kazi hizo. Wapo feki nyingi, kwa sababu kuna watu wanadhani kwamba miujiza na baraka nyingi zitakuja kwa sababu ya kuwekewa mikono, kwa sababu ya kutamkiwa nabii. Sio kama Mungu afanye hivyo, Mungu bado anafanya. Lakini naomba nikwambie kuna njia ambazo maandiko matakatifu yameziweka very clear, ambazo ukizitumia zitakusaidia kutoka katika hatua moja kwenda nyingine kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Naomba tuangalie Isaya sura 43 ule mstari wa 22. Hii ngoma ilivyo, Roho Mtakatifu anaongea na wewe. Unasikia moyoni mwako, na watu wanasema kwamba Roho Mtakatifu atakuja kuwashia moto, unakuta ni sauti kubwa, unakuta malaika ametokea. No, ndani yako unaitwa mtoto wa Mungu, ndani yako kuna Roho wa Mungu ambaye anakuongoza katika mambo mbalimbali. Anaweza kuongea kutumia hata ibada, anaweza kuongea kupitia maneno ya Mungu, anaweza kuongea kutumia sauti ya mtu wa ndani. Mwanangu, kwenye jambo hili nenda siku 5. Naomba nikwambie, ukishindwa kuwa na utii, unasema dhambi ya kutokutii ni mbaya, ni kama dhambi ya nini? Ya uchawi. Mtu ambaye hana utii na Roho Mtakatifu ni mchawi. Na Biblia inasema kwamba nimekukataa wewe kwa sababu wewe ni mchawi. Kwa hiyo analoga anakula nyama za watu, anakula damu za watu, na wewe ambao unakataa kutii sauti ya Roho Mtakatifu, umeambiwa mwanangu, nenda funga siku 3 kwa ajili ya hili. Mwanangu, fanya hiki kwa ajili ya kuweza kupata mpenyo kwa ajili ya jambo ambalo liko mbele yako. Unaliacha, unalidharau.
Jambo lolote, utabaki katika mlima ule na kuendelea kuomba na kuona kama Mungu hayupo. Anasema umejichosha, anasema umejichosha. Unasema Bwana, nimechoka kuomba sasa. Nimeomba na kuomba. Nimekutana na watu wengi wana hiyo. Anakuambia mchungaji, mimi ni mwanadamu eh. Ukishamwona anaanza kusema hivyo, unajua tayari hapa ameshapigika hapa. Mimi ni mwanadamu. Nimeomba mwaka mzima kwa ajili ya mke. Nimeomba mwaka mzima kwa ajili ya mume. Nimeomba na kuombaga. Sasa unajua lazima nitumie hekima kidogo, umri unazidi kwenda, labda nizae tu sasa hivi. Anatafuta majibu marahisi kwa maswali magumu. Ukimtia moyo aelewi hilo somo, anaona kama vile unamcheleweshea muda. Lakini naomba nikwambie kuna nguvu ya kutoa dhabihu ya kumgoja Bwana. Kama unaona kuna mume amechelewa, mke amechelewa, matatizo yametokea nyumbani. Kuna mtu mmoja alikuwa anaongea na mimi akaniambia, mchungaji, ndoa imekuwa ngumu, mambo hayakwendi, nimetoa sadaka, nimefanya kila kinachowezekana, nimeamua hata kwenda kufanya kitu fulani katika nyumba ya mtumishi wa Mungu kule kwake, ili kwamba kumuonyesha Mungu moyo wangu umeelekea kule, lakini bado jamaa yuko gia namba 15, haiwezekani ikatokea lolote. Sauti ya Mungu ikaja kwa namna moja tu, mwambie asijibu jambo lolote, mwambie asijibu jambo lolote. Abaki tu anatabasamu kwa mume wake. Akifanya hivyo, hilo jaribu limekwisha. Sasa ni sadaka ya kuacha tabia zako za zamani za kuwa mbishi mbishi, unajibu kila kitu. Ukiambiwa kitu na mume wako unajibu. Unataka kupambana naye, unataka kumuonyesha naye kwamba ni mwanamke, unataka kuona kama anakunyanyasa. Amua kusema basi Baba, nimekubali kutii, napokea dhabihu hii sasa, najitoa dhabihu hii. Hasira inakuja ndani mwangu, Baba, naitoa sadaka, naamua kutii. Alipochukua hatua ya kutii, ndoa imekuwa ni utukufu. Lakini unaposhindwa ni mambo madogo. Ndio maana nimekwambia habari za kutii, kwa sababu kitu kinachotakiwa sio kwamba ni ile sadaka unaitoa. Ndio maana kuna watu wanasema kwamba unaweza kumuonga Mungu kwa kutumia sadaka, na hapo watu wamefanya hivyo. Lakini wakati mwingine unaenda kuishia kumuonga shetani, kwa sababu utapata ule ulinzi unaotegemea kwa unadhani kumbe anakutegemea katika roho kama zile. Sio Mungu. Mungu ana kanuni ambazo anategemea tuweze kuzifuata ili kuweza kupata maisha ambayo amekusudia na ambayo ni ya ushindi. Nimalizie kwa kuelezea kwa nini wakati mwingine dhabihu watu wametoa bado majibu hayapatikani. Vitu gani vinazuia dhabihu kujibu? Ni nini vinazuia dhabihu yako isiweze kujibiwa kwa namna yote? Lakini kabla sijaenda katika sehemu ya mwisho, ningependa tuangalie mtu mmoja katika maandiko matakatifu ambaye alitoa dhabihu na ile dhabihu ikabadilisha historia ya maisha. Mtu huyo anaitwa Abraham. Maisha ya Abraham bado yanaendelea kuwa magumu pamoja na ahadi za Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Mungu alimwahidi Abrahamu kuwa taifa kubwa, akamwahidi kumpa uzao mkubwa. Lakini Abraham hakuweza kufanikiwa kwenye maisha yake na kupata utajiri mpaka alipotoa sadaka, alipotoa dhabihu. Sasa usichanganye mambo ya sadaka na dhabihu. Abraham akamtoa mwanae pekee anaitwa Isaka, akamtoa sadaka. Kile ambacho kinamuumiza, siwezi kumtolea Bwana kitu ambacho kinakusumbua. Sijasema sadaka yako ikuumize. Sadaka unatakiwa utoe kwa moyo mweupe, sijui unanielewa. Sadaka unatakiwa utoe kwa moyo wa kupenda, sijui unanielewa. Usije ukalazimishwa na mtu yote kutoa sadaka. Sisemi hilo. Naongelea habari za dhabihu kwa ajili ya kutoa kwenye madhabahu. Ndio maana inaitwa dhabihu. Dhabihu ya kutoa kwenye madhabahu ili kwamba madhabahu iweze kuongea kwenye maisha yako. Ndio ninachokiongelea hapa. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 3 mstari wa 24, tutakutana na mtu mmoja ambaye alimwiga Abraham. Tena alikuwa mtu hajaokoka. Akaamua kutoa sadaka mtoto wake, mambo yakabadilika na vita vikaisha. Kila mtu jiwe lake, wakapajaza, wakaziba chemchemi zote za maji, wakatia miti pale iliyo mizuri mpaka Kir Kalde Al-Sheth tu, wakayasiweza sawaza mawe yake. Ila tunaweza kuendelea kidogo au imeishia hapo? Naomba nitumie Biblia. Wafalme wa Pili Ile sura ya 3. Nataka kitu fulani kipate kama kitakusaidia sana kuweza kujua ninachokiongelea asubuhi ya leo kuhusu sadaka. Na wakati huo watu kwenye screen wakisaribu kuweka vizuri sasa tuweze kuona pamoja. Nitaomba nianzie ule mstari wa 23. Anasema wakasema ndiyo damu hii bila shaka au wafalme wameharibia, wamepigana kila mtu na mwenzie. Basi sasa enyi wa Moabi, nyara hizo. Hata walipokuja matuoni mwa Israeli, Waisraeli wakainuka wakawapiga Moabi, hata wakakimbia mbele yao. Wakaendelea wakiwapiga piga wa Moabi hata kwao. Wakaibomoa ile miji, wakatupa katika kila mahali palipo pema, kila mtu jiwe lake, wakapajaza. Wakaziziba chemichemi zote za maji, wakaikata miti yao yote mizuri mpaka Kir Hareseth tu, wakasaza mawe yake, ila wenye kombeo wakauzunguka wakaupiga. Naye sikiliza kwa makini sana mstari wa 26. Kama unasubiri naomba tusome pamoja. Anasema naye mfalme wa Moabi alipoona kuwa ameshindwa vitani, sikiliza kwa makini, ameshindwa vitani. Umeona maisha yako yamekuwa magumu, umepigana, umekuja kuomba na kusali mambo ya kwende. Alitoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta upanga ili wapenye hata mfalme wa Edomi, wala hawakudiriki. Sikiliza mstari wa 27. Ndipo akamtoa mwanawe. Alisikia habari kwamba Waisraeli wanatushinda vita kwa sababu baba yao mwanzilishi wao alimtoa mtoto wake wa pekee akatoa sadaka. Kwa hiyo akasema ngoja tuige na sisi. Anasema akamtoa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira juu kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Vita vilikwisha kwa sababu ya dhabihu. Alitoa dhabihu akamchinja mtoto wake. Ile dhabihu ikaanza kunena. Dhabihu ikitolewa mahali popote, kama kuna vita kwenye biashara, kwenye ofisi, ukiamua kutoa dhabihu, dhabihu maana yake nini? Kitu ambacho unakipenda. Unapenda kulala usingizi, unapenda kula chakula, amua kuacha kufanya kile kitu. Kitu gani? Unapenda pesa, chukua kiasi cha pesa, sema hiki nampelekea Bwana, pap, achia. Unapenda nini? Unapenda kutokufanya kazi, kafanye kazi, kajitolee kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ndio dhabihu. Dhabihu ni kutoa kitu ambacho kinakugharimu, ambacho umekizoea, unafanya reverse. Ulizoea kufunga siku moja, amua kufunga siku tatu. Alafu uone ile dhabihu unayoitoa itafanya nini katika madhabahu ambayo unaitumikia. Vitu gani vinazuia dhabihu isiweze kufanya kazi? Kitu gani kinazuia dhabihu isiweze kufanya kazi? Naomba utambue kwamba kuna aina kama 3-4 za dhabihu ambazo zinaweza kutokea katika maisha ya mwanadamu. Kuna dhabihu ambayo mtu anatoa kama sadaka, pesa anaamua kutoa kiasi fulani, anasema hiki Bwana na kiachia kama dhabihu kwa ajili ya utukufu wako. Na natambua kitu kimoja kwamba dhabihu lazima isipojibu kuna jambo limezuia. Nitakwambia vitu vitatu ambavyo vinazuia majibu. Lakini mwingine anaweza kuamua kusema mimi baba ninaamua kuwa mwimbaji, najitoa kwa gharama yote. Mungu, nitakwenda kwenye kwaya, nitaimba to the best of my capability, nitaimba kwa namna yoyote. Anatoa dhabihu. Dhabihu ni kujitolea kwa kitu ambacho kinakuwa kigumu kwako na muda ambao ungefanya kitu cha maana unaamua kwenda. Mimi sitaki kuangalia tena aina fulani ya channels. Nimezoea kuangalia vitu fulani, lakini kwa ajili ya kutoka hapa nilipo, ngoja nikiache kwanza. Nitakifanya wakati mwingine. Au basi nakiachia. Najitoa dhabihu kwa ajili ya Bwana. Lakini kuna dhabihu ya kuamua kumhubiri Yesu Kristo, nao pia ni aina nyingine ambayo ni dhabihu. Lakini sio kila dhabihu ina majibu. Kuna dhabihu zina majibu na madhabihu ambazo hazikubariki. Anasema hii sio dhabihu niliyochagua. Kuna dhabihu ambazo Mungu anazikubali, na unaweza kutoa dhabihu nyingine na Mungu akasema sizitaki. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 7, sita kwenda kusoma kwa sababu ya muda, ni kwamba tunakuta watu wawili, Abili na Kaini. Abili akatoa wale wanyama, akatoa the best, wakati mwenzake akaamua kucheza makida makida, akaamua kumfanya Mungu kama mtu wa mazoea, kama shemeji yake. Mungu akairidhia sadaka Ya mwenzake. Na alipoona sadaka mwenzake akaamua kumuua mwenzake kwa sababu alikuwa amebarikiwa kuliko yeye. Na ndivyo ilivyo katika kanisa la Kristo. Ukiamua kumfanya Mungu kama mtu wa kawaida kawaida, naye pia ataonekana kwa kama mtu wa kawaida. Ukiamua kuwa serious na Mungu na ukasema, Baba, najitoa dhabihu kwa ajili yako, sina pesa, sina nini, mimi itakuwa kitu kimoja tu, nitasafisha viti vyote vya kanisa kila siku. Nitafika saa 11, nitajitoa, nitahakikisha watu wanakuja na kapa zuri. Unafanya hivyo kwa muda, kwa moyo wako wote, kwa namna yoyote, utashangaa muda sio mrefu Mungu anaanza kusafisha maisha yako. Dhabihu inajibu. Baba, mimi nitafanya kitu fulani kwa kujitoa, haijalishi ni pesa au sio pesa, Mungu wangu naomba nisaidie. Naomba tuangalie Waebrania sura ya 3 mstari wa 15 anasemaje? Waebrania sura ya 3 mstari wa 15. Biblia inasema, anasema hapo ilionapo leo, kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirika. Dhabihu ya midomo yako Mungu anaheshimu. Ukiamua kutoa dhabihu ya maombi, dhabihu ya sala na kumlilia Mungu, Mungu anaheshimu dhabihu yoyote ambayo ni sadaka timilifu mbele za Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Lakini naomba utambue kwamba kuna madhabahu na kuna madhabahu. Kuna madhabahu hata utoe dhabihu gani hakuna kitakachotokea, kwa sababu madhabahu imefungwa. Kuna madhabahu zimefungwa, na ndio maana unatakiwa makini unapokuwa sehemu yoyote katika madhabahu. Kuna madhabahu ukienda pale imefungwa, hata utoe dhabihu gani, kwa sababu kuna jambo limetokea katika ile madhabahu na linazuia ile dhabihu kutoa majibu yake. Anasema ukisoma kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 15, kuna wakati Mungu anakataa sadaka, anakataa dhabihu. Anasema mtatoa dhabihu, mtacheza, mtaimba, mtafurahia na kusema hii ni dhabihu tunamtolea Bwana, lakini anasema sisikii, sipokee dhabihu zenu. Anaamua Mungu kukaa kimya na kutopokea dhabihu ya mtu yote. Angalia kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza ule mstari wa 15 anasemaje? Anasema, labda tuanzie 14. Anasema siku zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa nafsi yangu yazichukia. Naanza kutangaza hapa nikasema mwisho wa mwezi huu njoo na sadaka, njoo na dhabihu. Ukaja na dhabihu ukatoa, lakini hakuna kinachoendelea. Kwa sababu Mungu ameshaondoka. Ngoja nikwambie, sio maneno nitakayonena mimi au lugha nitakayoitumia, ila Mungu atakapodhihirisha, atakaporidhia na madhabahu hii, ndipo atakapobariki watu wake. Kwa kuna madhabahu Mungu amekataa, na kama amekataa ina maana kwamba anasema kwamba mambo hayo yanilemea, nimechoka kuyachukua. Anasema mstari wa 15, anasema nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone. Unakunjua mkono kumtolea Bwana Mungu, ndio kwanza amekunja mikono, amegeuka na uso. Unajitoa kuomba na kufunga, Mungu ameamua kukaa kimya. Anasema naam, muombapo maombi mengi sitasikia. Kwa sababu gani? Anasema mikono yenu imejaa damu. Kwa sababu ya kwanza, madhabahu inaweza sijibu maombi kwa sababu ya mikono iliyojaa damu. Maana yake nini? Mikono iliyojaa damu ni watu ambao wanamtafuta Mungu lakini wamejaa masengenyo, wamejaa chuki na hasira. Yesu anasema kwamba kama umegombana na ndugu yako nyumbani alafu unatakiwa utoe sadaka, anasema acha, usitoe sadaka kwanza, usitoe ile madhabihu. Dhabihu haibadilishi mahusiano yako wewe ambayo Mungu alikuamuru wewe na ndugu yako. Kama una chuki na ndugu yako, una chuki na mke wako, una chuki na mume wako, hata utoe dhabihu kubwa kiasi gani na kutangulia mbele na kujaza kikapu cha sadaka, anasema hiyo ni matatizo bure. Umekaa unasengenya watu, unawasema watu mabaya, unapambana na watu, alafu unakuja kanisani tunakuona kama mtakatifu kucheza na kuimba, alafu unasema ni matumbo hizo kwa ajili ya kutoa sadaka mbele za Bwana. Nakwambia dhabihu yako unapoteza muda. Anasema nitafumba macho kwa sababu mikono yako imejaa damu, imejaa uchafu na dhambi, imejaa ugomvi Haiwezekani kinywa hicho hicho kikatoa maji matamu na kinywa hicho kikatoa maji ambayo ni ya sukari. Kwa lazima ujiangalie maisha yako. Yesu anasema kwamba kabla hujaenda kutoa sadaka yako, jiulize kama una ndugu yako, acha kwanza, mwambie kwamba nakuja, nenda kapatane naye kwanza. Ukishapatana naye ndipo uende ukatoe dhabihu yako. Vinginevyo naomba nikwambie, utajitoa kwa namna zote, utapiga magoti yoyote ambayo yanakuja duniani, lakini kwa sababu ya kwamba mikono yako imejaa damu, Mungu atageuka nyuma. Na naomba nikwambie, kama Mungu akigeuka nyuma, hata ufanye vipi, haiwezekani ikatokea lolote ambalo linaweza kutokea katika maisha yako. Jambo la mwisho, utii. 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 Dhabihu yako haina maana zaidi ya utii. Hata utoe, kama unashindwa kuwa mtii wa Roho Mtakatifu, hata utoe dhabihu aina gani, haiwezekani ikaenda mbali. Samueli wa kwanza 15:22 nasema dhambi ya kutokutii ni kama dhambi ya uchawi. Mtu ambaye hana kumtii Mungu, hata anasema anamtolea Mungu sadaka ng'ombe na vitu mbalimbali, akitegemea Mungu atambariki, inakuwa sadaka ya Habili ambayo ikawa Bwana amekataa na akaikubali sadaka ya mtu mwingine. Kwa asubuhi ya leo, naomba tuweze kusimama. Mwambie Baba, baba yangu, baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo. Inuka juu, naomba tusimame pamoja. Mwambie baba yangu, baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, kama kuna jambo lolote ambalo linazuia dhabihu zangu zisipate kibali mbele zako, naomba likapate kufa katika jina la Yesu. Baba, nifunulie jambo lolote ambalo linazuia dhabihu zangu zisipate kibali mbele zako, Baba, likapate kufa katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba kama kuna jambo lolote, kama kuna tabia yoyote ambayo inazuia dhabihu zangu zisipate kibali mbele zako, Baba, ninaomba jambo hilo likapate kufa kwa jina la Yesu. Endelea kumwambia Baba, ongea na Mungu wako katika nafsi yako. Mwambie Baba, ninaomba neema. Naomba Baba, nia roho yangu, sadaka ya moyo wangu ikapate kibali mbele zako. Wewe Bwana Mungu na Mwokozi wangu, ninaomba dhabihu Baba ambayo naitoa katika mahali popote. Bwana, ninaomba neema katika jina la Yesu. Baba, naomba neema kwa jina la Yesu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.